Irene Paul on this. Irene, karibu hapa mami.
Thank you.
Mambo?
Poa, vipi?
Hongera kwanza, umependeza. Naona umekuja na theme ile ya black na gold kwa mbalimbali.
Lazima tufanye kile kinachohitajika.
Nice. Tusimame hivi tu tupate na mwanangu hapa. Kwanza natamani kufahamu kwako mapokezi ya Zuchu umeonaje tangu mziki wake ulipoanza mpaka leo?
Mi nafikiri ni naendelea kusema ili bahati mbaya media tumejipanga wengi, so naweza nikasema kwamba ni amekuja kitofauti na ninaamini kwamba ataleta mapinduzi kulingana na yeye mwenyewe alivyo.
Yeah.
Yes.
Wengine wanamdefine kama Diamond wa kike, wengine wanamdefine hivyo. Natamani kujua definition yako ni nini?
Siwezi nikadefend kwa sababu amekaa katika muda mfupi sana, alafu viatu vya Diamond ni vikubwa sana mpaka mtu kuvivaa. So let's give it time tuone kama atafikia.
Yeah.
Unasema muda mfupi, lakini katika muda mfupi huu tumeona the way ambavyo wamempokea mashabiki kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Tunaona through numbers na vitu vingine. Kwa kweli unalionaje ukiwa kama star ambaye umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu?
Na mimi ni shabiki yake na nimempokea vizuri sana to be honest, lakini bado sijasema kwamba ni Diamond wa kike. Unajua katika mziki kuna ushindani. Leo mtu anatoa nyimbo hii, kesho anavuma yeye anakuwa vizuri zaidi, kesho you understand? So ni ngumu kusema kwamba ndio Diamond kwa sababu so far she's just here, bado hajafika international tukaona anafanya vipi na vitu kama hivyo. So time will tell.
Usiku wa leo pengine kwa vile ambavyo umemsikiliza kwenye ngoma tofauti tofauti, nini haswa ambacho unahisi kinaweza kika happen ndani huko?
It's unpredictable. Wasafi wako always unpredictable.
Yeah.
Yes, wako unpredictable sana. So siwezi nikasema, ila nimejitayarisha kwa chochote, kushtuka, kufurahia na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes.
Una wish pengine mambo kama hayo yanatokea upande wa Bongo Movies kwa hiki ambacho kinatokea hapa leo kwa Zuchu?
Definitely, definitely na wish kwamba kungekuwa na vitu kama hivi. Sio Zuchu tu, hata kihusiana na kama Bongo Movie iende kama Bongo Flava inavyoenda, natamani pia, kwa sababu Bongo Flava wanapiga hatua zaidi ya Bongo Movie katika vitu vingi sana. So I would wish for that.
Bongo Movie tunakoma wapi?
Bado sijajua brother, mtihani ni mzito sana. Hauna A, B wala C.
Yeah. Upo kwenye ndoa if I'm not mistaken.
Yes.
Juzi tumekutana na changamoto ya kumwona Shilole amepigwa na mume wake and all that. Nikasema kumbe hivi vitu vinatokeaga pia kwa mastaa. Unapigwaga na wewe?
Ndugu yangu, ndoa ni ya watu wawili.
Yeah.
Lakini siwezi nikasema kwamba ninapigwaga.
Yeah.
No, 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 no.
Yeah.
Sipigwagi wala sijawahi kupigwa.
Natamani kufahamu comment yako baada ya kuona post ya Shilole.
Ndoa ni ya watu wawili kama ninavyosema. Na mimi ninawaambia watu kila siku kwamba tukemee kile kitu ambacho Uchebe amekifanya. Sio kitu kizuri kabisa kwa mwanamke yote, sio Uchebe tu, sio Shilole tu, mwanamke mwingine yoyote kupigwa sio sawa. Lakini tuishie sebleni. Chumbani tumwachie Shilole mwenyewe. Ndio. Tumshauri Uchebe, tumkemee Uchebe, unachokifanya sio. Lakini kumwambia oh Shilole achana na Uchebe, mtu mwenyewe una matege. Yote hayo yalikuwepo kuanzia mwanzoni unajua. Na tulimkubali Uchebe kama alivyokuwa. Ila tatizo lipo kwenye kumpiga mke wake. So utege wa Uchebe, sura ya Uchebe na mengine yote ambayo haihusiani na kipigo tunacho kikataa vilikuwa viko sawa mbele yetu na dada ambaye alikuwa ameolewa ambaye ni Shilole. So tusitoe chuki zetu binafsi kwa kutumia mwavuli wa kile kinachoendelea.
Kwa mtazamo wako, kile ambacho alikiandika Shishi sasa akisema kwamba sasa hivi yeye sio mkewe tena, wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye ndoa kama ninavyosema na nini, unadhani ilikuwa ni maamuzi sahihi?
Ndugu yangu, mimi nakwambia ukisikia ndoa ya watu wawili, yani ukiona mapenzi kwanza, sio ndoa, mapenzi, kimbia ufe. Unajua nini nasema? Mapenzi ambayo hatujui mzizi wake, yani ni kama mti, unauona tu majani lakini mzizi hujui umeenda kiasi gani. Kumbuka Uchebe na Shilole sio mtu na boyfriend wake. Kama ni ndoa sio ya mwaka mmoja wala miaka miwili, wamedate kwanza. Muda wote wako hicho kipigo hakijaanza leo lakini alikuwepo. Kimbia bro.
Okay. Wengine wamekuwa wanaongea kwamba Shilole maybe anajiweza sana kiuchumi, so hii kidogo imekuwa inafanya mwanaume achukuliwe poa hivi. Wewe ukiwa kama star lakini mtu ambaye umeingia kwenye ndoa, do you think ni kitu na una hela vile vile?
Na hela.
Unafikiri labda mwanamke anavyomzidi kipato mwanaume kwenye ndoa inakuwa inaleta shida?
Unaposema kumzidi kipato unamaanisha kwamba yani kulingana na kazi zake Shilole anapata hela nyingi au mwanamke anapata hela nyingi kuliko mwanaume, si ndio?
Yeah.
Okay, kwa wanaume wadhaifu hilo ni tishio. Lakini I believe kwa mwanaume mwenye akili hilo sio tishio. Anatakiwa kumsupport